Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na mlioko Mombasa County. Kwa kweli tumeshuhudia ya tuliyoyaona ndani ya Mombasa County kwamba ndugu yetu Brigedia Omena anavyodai, tunamwambia ndugu yetu Brigedia kwamba Pauline Odinga hafai kuwa chief officer wa Mombasa County, hafai kwa sababu huu mwozo wote katika department ya health ni yeye Pauline Odinga. Na Mishi Mboko nafikiri aliyaona masala haya kwamba huyu Pauline Odinga hafai, na wale wote tunaoletewa ndani ya county kutoka Luo Nyanza hawatufai sisi kutuongoza ndani ya county government ya Mombasa. Ndugu yangu Brigedia, nilikwambia nitakujibu. Pauline Odinga ende akatafute kazi Kisumu ama Budalangi, si Mombasa. Hapa yeye ndiyo anayeleta fitna ndani ya Mombasa. Pauline Odinga ndiye anayeleta fitna kubwa sana katika wafanyikazi wa health. Pili, ndugu zanguni, ya kwamba hawa ndugu zetu walipokuja hapa tuliwakaribisha sisi kwa wema, tukatangamana nao kwa wema, lakini hikma hawakutumia jinsi watakavyoishi na sisi. Wao wataka kazi, wana dimandi hapa kwetu. Leo Pauline Odinga iwaja kudimandi Mombasa, mimi namwambia kama kweli ndugu yangu Brigedia Omena, wewe una hikma, leo maward administrator wote wanaripoti kwako kila jioni, mna mahala unakaa nao wa maward administrator ndani ya Mombasa County, na wengi wao ni jamii yenu. Mbona sisi hatu demand? Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad, hawa maward administrator jamii ya hawa kina Omena tunataka pia nao wapungue. Pia sisi tunataka hizo kazi za ward administrator ndani ya Mombasa. Kama ni kudai, sisi pia sasa tunataka. Umetuamsha Omena. Kwa hiyo ndugu yangu Brigedia, unapozungumza jambo fikiria wasema nini, sio uzungumze tu kijingajinga. Sisi tunakwambia maward administrator ndani ya Mombasa County 80% ama 70% ni jamii yako ndani ya Mombasa County. Na hili tunataka ili Mheshimiwa Abdulswamad likome. Tunataka wenyeji kwa maward administrator ndani ya Mombasa County. Licha ya machief officer kina Pauline Odinga. Pauline Odinga hafai wala hastahili kuwa katika department hii. Na wale ambao matuletea kwa ma county secretary na Mombasa County hii, Mheshimiwa Abdulswamad hatuwataki. Safari hii tunataka wenyeji, basi kama kufeli wafeli wenyeji. Lakini Pauline Odinga ndiye analeta vurugu ndani ya kaunti hii ya Mombasa. Ndugu zangu, ni masikitiko ndani ya Mombasa kaunti hii leo kama vijana kwenda kutafuta uwanja kucheza wanalipishwa 20,000. Mheshimiwa Abdulswamad, hii waliona vipi ya kwamba leo vijana kwenda kucheza tournament wanalipishwa 20,000 kwa viwanja? Leo nyinyi kama kaunti mumeshindwa kutafuta kiwanja kuwatengezea vijana. Hata nyinyi wenyewe mikutano yenu ya kisiasa hamjulikani mwafanya sehemu gani. Mama Ngina mara, yani wewe hikima pia hamuna, uwanja hamna. Basi nendeni baharini mkafanye mikutano yenu ya kaunti. Pili, ndugu zangu, tunamshukuru Bwana William Ruto ya kwamba kile kitengo kilichokuwa kikidhuru wananchi wa nchi hii ya Kenya kwa kukivunja, Mheshimiwa William Ruto tunashukuru. Lakini tunasema ndugu yetu Hemedi aliyepotea mpaka leo hajapatikana. Na hili tunaomba Mheshimiwa Rais ya kwamba Bwana Kinoti na Bwana Matiang'i hawa lazima wa face the law, na ikiwezekana hata rais wa nchi atuelezee hiki kitengo kiliundwa madhumuni yake ni nini. Ndugu zanguni, mimi nashangazwa na Mombasa County hii jinsi ya UDA inavyoendesha ajenda zake ya uchaguzi unaokuja, ya kwamba leo UDA ama Mohamed Ali anatuwekea Samiri Balu kuwa coordinator wa UDA ndani ya Mombasa County. Samiri Balu ana cheo gani? Samiri Balu mimi nina imani hata hakumpigia kura Hassan Sarai. Ana siasa gani Samiri Balu ndani ya Mombasa County? Na huyu ni mwandani wa kina Machele. Samiri Balu, wacha niwaambie wazi, Samiri Balu ni mwandani wa kina Machele na hawezi kuwa kumpatia Sarai kura.
Lazima mpatie Mheshimiwa Abdul Swamad kura kwa sababu ni jamaa yake Mheshimiwa Abdul Swamad Samir Balu. Tusemeni ukweli na tutayasema mengi. Samir Balu hakumpa Hassan Sarai kura, alimpatia Mheshimiwa Abdul Swamad, jamii yake, jamaa yake wa karibu na kina Machele. Huyu alikuwa kwa yajiziba tu Samir. Kwa hivyo Samir Balu ambaye ni MCA wa Chuda hastahili kupewa kicheo cha UDA ndani ya Mombasa County. Tunakwambia ndugu yetu Mohamed Ali, tulipiga kura zetu kwa hera kwa UDA. Hata sisi tunavitaka hivyo vyeo. Lakini kama leo Mohamed Ali unafanya mambo ambayo hayaeleweki. Yaani wewe ndio kila kitu Mohamed Ali ndani ya Mombasa County, hatutakubali Mohamed Ali. Na William Ruto tunakwambia sio Mohamed Ali ndio mwenye kutuchukulia maamuzi sisi. La. Mohamed Ali lazima atushauri pia sisi. Si maamuzi yatoke kwake yeye Mohamed Ali. Hapana, tumekataa haya mambo William Ruto, tunakuomba. Mohamed Ali asituamulie, afanye public participation kwa wenyeji, atushauri. Sio atuwekee Samir Balu. Samir Balu ni ODM kimpango. Huwezi kutuwekea mtu ambaye hatumtaki. Huyu ni Abdul Swamad, huyu ni Machele Samir Balu. Ndugu zangu, tukimalizia ya kwamba Mombasa County tunawaambia ya kwamba leo barabara ziko mzuri sana, Mchina ametujengea barabara nzuri hizi, lakini hazina wafagiaji. Lakini tunamwona ndugu yetu Francis Thoya, yale mambo anayoendeleza ndani ya kaunti hii si ya kisheria, kuwavisha ndugu zetu magwanda na kuwapatia kazi za kufagia bila malipo, kama ambaye udikteta ndani ya kaunti hii. Ukipatikana na taka, kwanza onesheni dumping site, mtu mahali pa kutupa taka, magari yajazo hamuna. Sasa makosa ni yenu, sio mwatumia sheria za kidikteta. Francis Thoya, tunakuomba mweke hizi nafasi za kwamba watu wapawe fursa ya mali kwenda dumping site, lakini hamujajenga hizi sehemu ndugu zanguni. Mwisho kabisa nikimalizia, ndugu zanguni, tunawaambia ndugu yangu Brigedia, mambo ndio hayo ambayo tumekwambia, hatutaki safari, tumechoka. Na Waswahili wasema unapokwenda kwa chongo funga na wewe jicho lako moja. Wewe hutaki kufunga jicho lako moja, hata kufunga macho mawili, Brigedia Omena. Kwa hiyo nakwambia ndugu yangu Brigedia, safari hii hatutaki, labda mupatiwe waziri mmoja, lakini hizo dimandi zenu pelekeni Budalangi, si hapa. Si hapa, pelekeni Budalangi. Na Pauline Odinga hastahili kukalia kiti nyadhifa yoyote ndani ya county government, wala huyo mnampigania achukue kiti cha county secretary na Mombasa County, hatutakubali, kwani wenyeji hawako hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdul Swamad, tunakupatia tahadhari, na kama haya utayakubali haya yao, hichi kiti hutakikaa na raha. Mheshimiwa Abdul Swamad, hutakikaa na raha. Tunakwambia sisi kama wanajukwaa, hutakikaa na raha hiki kiti, kwa sababu itakuwa umetudharau sisi wenyeji, umeweka wao, lakini we mwenyewe ulitamka kuwa sisi hatuna kura, wenye kura ni wao. Nikimwambia ndugu yangu Brigedia Omena, ametuambia wao wana 70% ya kura. Hamna 70% ya kura, asilimia yenu ni 30%. Na kama mna asilimia nyingi ya kura nyinyi katika Mombasa hii, kura za Raila zingekuwa nyingi, lakini huu wenu mnaufanya ndani ya Mombasa County ni utapeli. Na huyu Pauline Odinga hafai ndani ya department hii, hafai. Tunakwambia ndugu yetu Brigedia Omena, hafai Pauline Odinga. Na sasa mimi nangojea clip yako nijibu, nitakujibu kila kitu, nitakuwekea paruanja. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zanguni, sisi kama wanajukwaa tunawaambia ya kwamba safari hii tunataka haki za mwenyeji wa hapa ziheshimiwe, sio muje nyinyi murukie tu sisi. Nyinyi kina nani? Wewe ni nani Brigedia ndani ya Mombasa County? Na huyu mtu Pauline Odinga ndiye anayekuletea, anataka kuleta uhasama ndani ya Mombasa County. Na sisi tunamwambia Bwana Raila Odinga, kama usipozungumza na hawa jamii zako hapa, ndugu yangu mzee babu yetu Raila Odinga, hutazungumza na hii jamii yako, hutakuja pata kura hata kura moja ndani ya Mombasa County. Na sasa hii hutapata kura tena Raila Odinga ndani ya Mombasa County, kwa sababu watu wako hawana hikma, hawajui kula na kipofu. Kwa hiyo tunakwambia Raila Amolo Odinga babu, tunakwambia siasa yako imekwisha ndani ya Mombasa County. Leo kama jamii zako waambia kwanza, ukitaka kujua mtu mwangalie mtu afu ndio muangalie na yeye. Kumbe nyinyi mko na tabia hii. Mahali si kwenu mnataka kudai vitu gani? Brigedia?
Mimi naona safari Brigedia utabeba matesi mbili mbili kuzipeleka huko Luo Nyanza, si hapa. Mabasi yashakuwa mengi ndani ya Mombasa County hii. Treni tutaileta tena paka hapa railway station. Msiende na mabasi, mtakwenda na treni safari. Shukrani ndugu zangu.